Kuletewa msalaba mtakatifu kama mnavyouona. Kila mmoja utazame msalaba huo. Baada ya kutazama msalaba huo, tafakari jinsi ya yale unayoyafanya katika maisha. Yawezekana ni ya kushindwa, yawezekana unajikuta una magonjwa, una tabu, una mahangaiko, una vitu mbalimbali ambavyo vinakusibu katika maisha. Na ndio maana unapofika siku ya leo na tukiwa tumekaa mbele ya msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo, mbele ya msalaba mtakatifu, maana yake umefika kupona, umefika kuomba baraka, umefika kuomba neema unazozihitaji katika maisha yako ya kila siku. Nina uhakika wewe mwenye imani ya kweli, siku ya leo unakuwa ni siku ya ukomo wa matatizo yote ulionayo, ni ukomo wa shida ulizonazo, ni ukomo wa mahangaiko mbalimbali ulionayo. Ni juu yako wewe kumtamkia Yesu. Kumtamkia nani? Yesu. Umtamkie nini? Kile ambacho kinakusibu. Yawezekana kukipokea kwa mtazamo mbaya, pengine ni magonjwa, pengine ni shida, pengine ni hangaiko, ni mahangaiko, pengine kwa watoto kufeli mitihani. Basi mweleze Yesu kwamba unahitaji sasa kufaulu, unahitaji sasa kupona, unahitaji sasa kuwa salama. Kabidhi familia yako, jikabidhi mwenyewe, kabidhi hata ukoo wako pale. Tunapomkabidhi Bwana wetu Yesu Kristo, tutakuwa tuna uhakika amekuja kufanya kazi, amekuja kufanya lile jukumu ambalo lilimpenda, lilimfanya aje duniani kutoka mbinguni kwa Mungu Baba. Sawa jamani? Sasa tusikilize maandiko matakatifu. Tubaki tumesimama. Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Yohane. Tunasoma Injili ya Yohane sura ya 3 aya ya 14 hadi aya ya 21. Na kama vile Musa alivyomwinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Na hili ndiyo hukumu, ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa. Bali yeye aitendaye kweli huja kwenye nuru, ili matendo yake yaonekane wazi ya kuwa yametendwa katika Mungu. Hilo ndilo neno la Bwana. Lakini kwa nini kanisa linaamua hivyo? Ni kwa sababu ya mambo yaliyopo katika somo hili, somo la Injili ambalo nimelisoma sasa. Kuna mambo kadhaa ambayo yanatusukuma tuweze kuona kwamba tukio tunalofanya leo ni tukio la kimungu, ni tukio la Mungu mwenyewe. Kwa nini tumshangilie Yesu? Kwa nini tumtembeze Yesu duniani kote? Kwa nini tumpeleke Yesu ndani ya familia zetu, kwa mtu mmoja mmoja, kwa wagonjwa? Kwa nini tumpeleke Yesu namna hii kwenye makanisa yetu huko? Kwa nini Yesu atembezwe? Kwa nini Yesu tumlete namna hii? Kwa nini huyu kiumbe huyu aje kwetu duniani kwa ajili ya kitu gani? Tunasumbuka na nini sisi? Jambo la kwanza ni kwa sababu Yesu lazima Ainuliwe. Sema ainuliwe. Ainuliwe. Yesu lazima afanye nini? Na ndio maana hakuna msalaba duniani kote unaowekwa chini. Haupo. Au nyumbani kwenu misalaba huwa mnaweka chini? Huwa mnaweka wapi? Unapoweka ule msalaba wa Yesu juu kama hivi, maana yake tunafanya nini? Tunamuinua Yesu. Kwa hiyo Yesu huyu anainuliwa katika msalaba mtakatifu namna hii. Anapoinuliwa ndipo anapoponya magonjwa. Sawa? Unapomshusha Yesu hawezi kukuponya magonjwa. Sawa? Huu msalaba mnapouona umefanya miujiza mingi sana ulikotoka. Mingi sana. Watu wamedondoka, watu wameondolewa mapepo, watu walikuwa na hilizi wametupa, kwa madudu gani wametupa. Msalaba huu hapa. Kwa hiyo tunamuinua Bwana wetu Yesu Kristo. Ni lazima tumuinue ili atuponye. Lazima tumuinue huyu ili atuponye. Sawa jamani? Kwa hiyo tunamuinua katika msalaba mtakatifu. Lakini pia lengo la kumuinua Bwana wetu Yesu Kristo ili atuletee neema na baraka tunazozihitaji katika maisha yetu ya kila siku. Sawa jamani? Ndivyo tunavyokwenda. Yesu lazima ainuliwe. Sasa tunamuinua katika msalaba, lakini Yesu huyu tunamuinua katika Ekaristi Takatifu. Siku zote tunapopokea Ekaristi Takatifu au padre akiwa hapa altareni anamnyanyua nani? Yesu, anamuinua Yesu. Kwa hiyo Yesu kwa maana anapoinuliwa anasema kwamba nitawavuta watu wote kwangu. Anapoinuliwa anawavuta watu wote kwake, na ndio maana anapenda kuinuliwa, na ni lazima tumuinue. Tunamuinua juu kabisa, na huwezi kuinua Yesu mkono mmoja, hapana. Yesu ni heshima yote unayotakiwa kuitoa kwa mwanadamu yeyote. Huyu ni zaidi ya kiumbe kingine chochote unachokiona duniani. Yesu ndio mfano wake. Wana unakuta watu wanahangaika, akifika rais, amefika kiongozi wa serikali, wanahangaika, wanaita, wanakimbia, sijui nini kwenda kumwangalia. Huyu sasa amefika Mungu mwenyewe ambaye ni mkubwa kuliko kiumbe kingine chochote duniani, halafu hamna habari naye, hamna mpango naye. Ndio maana tunasema kwamba matakatifu tunayapokea taratibu sana, ila yale ambayo sio matakatifu, mambo ambayo hayaeleweki, ndio tunayapokea kwa furaha na amani na nini na mambo mengine kama hayo. Hilo ni jambo la kwanza. Kwa nini tunamtembeza Bwana wetu Yesu Kristo makanisani kote, duniani kote, na tunaamua kumuinua? Katika sehemu ya kwanza tunamuinua, lakini sehemu ya pili ni kwa sababu huyu mnayemwona huyu ni mwana wa nani? Mwana wa Mungu. Sema mwana wa Mungu. Tunamuinua hivi kwa sababu yeye ni mwana wa Mungu. Sasa nani alimwona Mungu? Nani amemwona Mungu kati yenu? Yaani ameona Mungu uso kwa uso. Tusimame wote. Nani amemwona Mungu uso kwa uso? Hayupo, si ndio? Aliyemwona Mungu uso kwa uso hayupo, ila yeye huyu amemwona. Ametoka kwa Mungu. Kwa nani? Kwa Mungu mwenyewe. Alipotoka kwa Mungu akaja kwetu. Kwa hiyo sasa alileta habari za kutoka kwa Mungu kwetu, si wanadamu. Hizo habari alizozileta ndio hizi sasa. Ndio anapita kutuletea habari hizo duniani kote. Kila kona analeta habari hizo. Tukae. Analeta habari za namna hiyo. Kwa nini? Kwa nini tusipokee habari hizo? Tutakuwa ni watu tukoje sisi? Hilo ni jambo la pili. Na jambo la tatu ambalo tunaamua kumtembeza Yesu ni kwa sababu Yesu ni nuru. Yesu ni nini? Yesu ni nini? Kwa sababu yeye ni nuru, anakuja kuleta nuru. Na nuru hii anaileta ndani ya mwili mmoja mmoja, anaipeleka nuru kwenye familia zetu na katika mazingira mbalimbali anaipeleka nuru hiyo. Sasa wewe utakuwa ni nani usipokee nuru hiyo? Utakuwa ni kiumbe wa namna gani Usipokee nuru ambayo Yesu anaileta? Sasa amenuia kuleta nuru duniani kote, kuwe na mwanga, kuwe na nini? Maovu yatoke, ubaya utoke, vitu ambavyo havifai vitoke, ushirikina utoke, sijui vilema gani vitoke. Ndio maana analeta nuru duniani, na lazima nuru hii tufanye nini? Tuipokee. Na ndio maana tunamwona Bwana wetu Yesu Kristo amenuia kutuletea mwanga duniani kote. Unajua nuru ni nini? Nuru ni kama kurunzi. Unafahamu kurunzi eh? Unafahamu kurunzi? Kurunzi ni nini? Kurunzi ni tochi. Sasa ni kama yeye ni kama tochi, sawa? Akimulika hivi kila kitu kinafanya nini? Kinaonekana, sio? Kila kitu kinaonekana, hata kilichofichika kinafanya nini? Kinaonekana. Kwa hiyo amekuja kuleta mwanga wa namna hii ili kila kitu kilichofichika kionekane, mambo ambayo yalikuwa yanaonekana hayajulikani yajulikane. Siri na kuna ubovu, kuna matatizo, kuna magonjwa, kuna nini, hayo yote ndiyo ambayo tunatakiwa tufanye. Na pia tunapoyatamka maneno ya Ijumaa Kuu, tunapomwelekea Bwana wetu Yesu Kristo na kumwonyesha kwa watu, huwa tunasema kwamba huu ndio mti wa msalaba ambao wokovu umetundikwa juu yake. Huu ni mti wa msalaba ambao wokovu umetundikwa juu yake. Ametukomboa kwa kutumia nini? Msalaba. Sasa tunaposema maneno haya, huyu wokovu ni nani? Huyu wokovu ni Yesu Kristo mwenyewe. Na Yesu Kristo ni nani? Yesu Kristo ni Mungu. Nakumbuka wazi kwamba ni Mungu pekee anayepaswa kufanya nini? Kuabudiwa. Ni Mungu pekee anayepaswa kuabudiwa na sio kiumbe kingine chochote. Tunaelewana vizuri hapo? Sio kiumbe kingine chochote. Mungu pekee anapaswa kuabudiwa. Na ndio maana unapokuja kuabudu hapa, huji kuabudu msalaba, huji kuabudu sanamu wala kitu kingine chochote. Unakuja kuabudu nani? Unakuja kuabudu nani? Sema hivi, nakuja kumwabudu Mungu wa kweli. Unapokuja kugusa hapa, sawa? Unapokuja kumgusa Yesu hapa, maana yake unamgusa aliyekuumba wewe mwenyewe, aliyemuumba baba yako, aliyemuumba mama yako na aliyeumba kiumbe kingine chochote. Ndio unakuja kumgusa sasa. Sawa jamaa? Unakuja kumgusa hapa. Sema chochote unachokihitaji, anakusaidia. Sawa? Kama unahitaji kupona magonjwa utapona. Unahitaji kuondolewa matatizo fulani unaondolewa. Unahitaji sijui, vyote hivyo vitaondoka, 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 ili wote tubaki salama. Sawa jamani? Na imani yetu ikue. Kwa tunakuta tu makanisa leo hayana imani, wapi hakuna imani, wapi sio hamna, hamna. Mwisho mwisho mnaanza kushangaa nini?